Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Tunafungua dira ya wiki kwa maswala ya afya, hususan homa ya MPOX. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ametangaza kwamba hakuna visa vipya vya ugonjwa wa MPOX nchini tangu kisa cha kwanza kunakiliwa. Hata hivyo, Waziri Barasa ametoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu na kuzingatia njia ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo, huku akiongeza kwamba watu sita walioshukiwa kuwa na ugonjwa huo hapo awali walipatikana kutokuwa na ugonjwa huo baada ya kufanyiwa vipimo. Wengine 12 pia ambao walitangamana na mtu mmoja aliyepatikana na ugonjwa huo pia hawajaambukizwa. Huku hayo yakijiri, mamlaka ya afya ya umma yaani SHA imetangaza kujumuisha kwa mpango wa Linda Mama chini ya mfumo mpya wa kufadhiliwa kwa huduma za afya nchini. Mamlaka hayo imesema hakuna ama akina mama wajawazito wataendelea kupokea huduma za kujifungua kama ilivyokuwa ada chini ya bima ya afya ya awali ya NHIF, huku mpango huo ukisemekana kufadhiliwa na serikali. Kadhalika wataweza kuendelea kupokea huduma chini ya mpango huo wa Linda Mama hata baada ya kujifungua. Kwingineko, Rais